Naam, mtazamaji, taarifa za hivi punde ambazo zinatufikia katika vyombo vyetu vya habari ni kuwa mchekeshaji maarufu nchini Kenya Eric Omondi ameweza kukamatwa na maafisa wa polisi baada ya kuongoza maandamano makali nje ya Parliament jijini Nairobi. Wakenya walikasirishwa wakati mcheshi maarufu Eric Omondi alipokamatwa Jumatano wakati wa maandamano katikati mwa jiji la Nairobi kupinga gharama ya juu ya maisha nchini. Omondi ama Eric Omondi, ambaye alikuwa sehemu ya umati wa waandamanaji kumradhi waliokuwa wakijaribu kuandamana hadi bungeni, aliripotiwa kuwahimiza wananchi kuelezea kukerwa kwao dhidi ya gharama kubwa za maisha. Maandamano hayo makali yaligeuka kuwa mzozo kati ya waandamanaji na maafisa wa polisi. Wakili wa mcheshi huyo, ambaye aliomba kuachiliwa kwake mara moja, alithibitisha kuwa Omondi alitumia tu haki yake ya uhuru wa kuzungumza au wa kujieleza na hivyo alizuiliwa kimakosa. Matukio haya ya hivi punde yamechochea hasira za wananchi wengi kote nchini ambao tayari wamezidiwa na kupanda kwa gharama za chakula, nyumba na mahitaji mengine. Nikiweza kurejelea taarifa hizo kama unavyotazama kwenye skrini yako, gazeti la Nation lilisambaza taarifa hiyo likinukuu "Comedian Eric Omondi arrested after Kenyans protesting against high cost of living attempt to storm into parliament. Police lob tear gas canisters to disperse crowds." Licha ya kukamatwa kwa Omondi, raia wa Kenya wanasalia na matumaini kwamba hatua yao ya pamoja na maandamano yatasaidia kufanya maisha ya wenzao kuwa bora zaidi. Je, mtazamaji wa Simulizi Media, unadhani ni sawa kukamatwa kwa Eric Omondi baada ya kuweza kuandamana nje ya bunge jijini Nairobi? Na kuachia uwanja huu wa comment section ili tuweze kushiriki maoni yako nasi.